Ndugu zangu, leo tukumbushane, tupeane mambo ambayo nitakuomba muishi nayo mpaka mwisho wa kila mtu pumzi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni mimi Mungu wenu na mimi nitakutajeni nyinyi waja wangu. Hiyo ni aya katika Suratul Baqara aya 156. Allah anatuambia namna hiyo, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Sura ya pili, fadhkuruni, nitajeni mimi Mungu wenu kila wakati, katika ndimi zenu, katika nyakati zenu, katika kazi zenu. Unapokuwa unatembea peke yako, unakumbuka unamtaja Allah. Adhkurukum, na mimi nitakukumbukeni. Ukienda katika Surati Shuara aya ya 217 220, Allah anasema watawakkal ala al-azizir rahim, na umtegemee Mola ambaye ndiye mwenye utukufu na ndiye mwenye huruma kwa waja wake. Alladhi yaraka, ni Mungu wako ambaye aliyekuumba anakuona, hina taqum, wakati unaposimama, wataqallubaka fi sajidin, na katika kuelekea kwako katika wale wanaomsujudia. Allah akasema innahu huwa samiul alim, Allah ndiye anayeyasikia yote ya waja wake na yeye ndiye anayeyajua. Hapa tuliyopo ndani Allah anasikia, lakini kuna baadhi ya viumbe waliopo hapa msikitini wanaongea, hatusikii sauti zao, na wanaongea kwa sauti, wanaelezana yale wanayoelezana, lakini hatusikii sauti. Hapa tulipo tuna Waislamu wenzetu, ndugu zetu majini, wameswali na sisi salatul asr na wamekaa na sisi hapa jirani, wanasikiliza darasa, na wakitoka hapa watakwenda kwa majini wenzao kwenda kuwafikishia kwamba leo tumefundishwa nini na Sheikh Msagani. Wanaambizana, lakini hatusikii. Lakini Allah as-Sami'u, Allah anasikia kinachosikika kwa wanadamu na kisichosikika. Al-Alim, Allah anakijua kinachojulikana na kisichojulikana. Ukirejea kitabu kinachoitwa Talabul Husna fi Ihsai Asma'illahi Alhusna ya Dr. Muhammad Barrak hafidhahullah, ambaye ni muhadhir katika Jamiatul Qasim, akasema warada ismullahi Samii, limetajwa jina la Mwenyezi Mungu Samii katika Qur'an mara 47. As-Sami'u limetajwa katika Qur'an katika sura 114. As-Sami'u, jina la Allah, Allah mwenye sifa ya kusikia, linalosikika na lisilosikika, linalosikika kwa vyombo vya habari na lisilosikika, linalosikika kwa vyombo vya majasusi na watu wa usalama duniani, vinavyosikika kwa satellite walizoziweka wanadamu, Allah anavisikia. Visivyosikika satellite haisikii, majasusi hawasikii, watu wa usalama hawasikii, lakini Allah as-Sami, Allah anasikia. Sasa jina la Allah as-Sami limekaririwa katika Qur'an mara 147. Na Al-Alim was-Sami'u al-Alim, Allah ndiye mjuzi wa kila kitu. Jina la Al-Alim limekaririwa katika Qur'ani katika sura 114, limekaririwa mara 170. Sasa leo nataka tufundishane nini? Nataka tufundishane namna ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukirejea katika kitabu kinachoitwa Minnatur Rahman, Minnatur Rahman, anaeleza mwanachuoni yule hafidhahullah, anasema Neno dhikri katika Qur'an limetajwa mara 65. Neno dhikru limetajwa katika Qur'ani mara 65. Kwa hiyo kama limechukua sehemu ya Qur'ani yote. Sasa hebu twende ndugu zangu, leo tufundishane. Tukishafundishana hili hapa, nitakuombeni twende tukafanye kazi. Tunakwenda, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatufundisha Muislamu, imetokea usiku umestuka. Muislamu, ikitokea usiku umestuka, usingizi umekatika saa 7, saa 8, unafanya nini? Mtume ameelekeza ufanye nini? Umelala, imefika saa 7, usingizi umekatika, au umeshtuka unakwenda chooni. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha nini? Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, sahaba huyu Ubada ibn Samit amezikwa Palestina na amefia Palestina na yupo pembezoni mwa ukuta wa msikiti wa Masjidul Aqsa. Amezikwa karibu na lile kuba ambalo nyinyi mnaliona mnadhani ndio Masjidul Aqsa. Hapana, Masjidul Aqsa ipo pembeni yake pale. Pale amezikwa yeye na Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhuma. Yani ukuta wa eneo la Aqsa ni kama huu, alafu wao wamezikwa nyuma mwa ukuta wa Aqsa katika eneo mkabala Babu Rahma. Zamani wakati wa Abbasiya ule mlango ulikuwa wazi, unajulikana ni Babu Rahma. Na sababu ya kuitwa Babu Rahma, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwahi kueleza kwamba mmoja katika milango ya pepo, kuna mlango mmoja upo mkabala na eneo la Aqsa, na Mtume akalitaja. Wakati analitaja hili eneo, masahaba hawa wawili, huyu Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu na Shaddad ibn Aus, si tunamuita Shadadi, lakini ni Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhuma, wote kwa pamoja wakasema ikitokea nimefia Aqsa basi nizikwe hapo, na mwingine akasema ikitokea nimefia Aqsa basi wote makaburi yao yako pamoja, kaburi moja hili hapa na kaburi moja hili hapa, na wameelekea kibla na vichwa vyao viko upande wa lile Qubbatu Sakhra, kwa hiyo wapo nje ya ukuta. Sasa Ubada ibn Samit anasema hivi, kana nabiyu, anasema qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema hivi. Sikilizeni vizuri Waislamu na wale ambao mnaonifuatilia sasa hivi online kupitia TikTok, Masjid Mtoro na mitandao mingine hapo. Mtume amesema hivi, man ta'arra minal laili, man ta'arra minal laili, atakayestuka usingizini, atakayeamka usingizini. Ta'arra, ukirejea katika kitabu kinachoitwa Gharibul Hadithi wal Athar, anasema ta'arra bimaana staiqadha. Kwa hiyo man ta'arra, man istaiqadha, atakayeamka usingizini usiku, ukaamka usingizini usiku. Sikiliza huo uradi, tausoma wote. Faqala, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Ukisoma uradi huu, hata kama hujatawala, uko pale pale kitandani umestuka, ukausoma uradi huu, kisha ukasoma dua hii, Allahumma ighfirli, Allah nifutie madhambi yangu, au daa. Mtume akasema ama akaomba jambo lolote analolitaka, ustujiba, Anapokelewa dua yake na Allah. Fa in tawaddaa, lakini kama ataamka pale akaenda akatawadha, akapiga mswaki, ama akataka aoge, apige mswaki na atawadhe, wasalla, na akasali, qubilat salatuhu, sala yake inapokelewa. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea Imam Bukhari fi sahihihi, babu fadl man ta'arra min al-layl fasalla, hadithi 1154. Kwa hiyo uradi huu kama utadumu na uradi huu ukataja shida zako kwa uwezo wa Allah. Nimemsikia mtu ambaye amedumu na uradi huu kanieleza mwenyewe, akaambia shekhe, ule uradi wallahi umenisaidia sana, nimedumu nao zaidi ya mwezi. Mwenyezi Mungu amenionyesha niliyokuwa ninayataka. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo uradi huu unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hebu soma uradi huo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tena la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tena la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni sehemu ya kwanza, hebu someni wenyewe tena. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Au sehemu ya pili unasema alhamdulillah, tusome wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata. Tunarudia tena alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Tunarudia tena alhamdulillah wa subhanallah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Tunarudi mwanzo tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Soma lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tena la ilaha. Sehemu ya pili alhamdulillah. Tena tena wa subhanallah. Tena tena, tunarudia alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Tunarudia tena mara mwisho, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Soma alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Ukisoma uradi huu upo kitandani, unamwambia kama huwezi kusema kwa Kiarabu, mwambie Mungu Allah, ewe Mungu wangu nisamehe madhambi yangu, nifutie madhambi yangu, la sivyo amka pale, nenda kapiga mswaki. Ukishapiga mswaki, tawadha. Ukishatawadha, swali rakaa mbili, sababu inakuwa saa 8 usiku, saa 9. Nyanyua mikono, sema na Allah, mlilie Allah, Mbembeleze Allah. Hii hadithi ipo katika Sahih Bukhari. Wallahi Allah atasikia shida zako. Inawezekana siku hiyo hiyo, baada ya siku ya pili, ya tatu, wajibu wako ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huo ni uradi wa kwanza, ndugu zangu, tunatakiwa tuusome. Tumeelewana vizuri? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Hebu tusome tena. Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Hivi ndivyo Mtume ametufundisha tukiamka usiku tuweze kumtaja, tuombe shida zetu, tutaje shida zetu. Taja shida zako zinazokukabili, mambo yako yaliyokuwa mazito, Mwenyezi Mungu atakusikiliza. Tumeelewana ndugu zangu? Uradi huu pahala pake ni usiku, sio ukiamka mchana, ni usiku. Man ta'arra minal layl istayqadha, atakayeamka usiku. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano umelala saa tatu, umelala saa tatu, imefika saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 umeshtuka. Ukishika smartphone imekuvuruga. Dawa yake kumbuka tu, nenda katawadha, piga mswaki, ukishapiga mswaki tawadha, na ukitaka kuoga ili mwili uchangamke sawa, la sivyo piga mswaki, ukishapiga mswaki tawadha, ukishatawadha unasali rakaa mbili, usalli rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu akbar, alhamdu na sura yoyote unayoiweza. Kisha raka ya pili alhamdu na sura unayoiweza. Ukimaliza kama una uradi wako wengine ambao tumefundishana juzi na jana, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Kiasi utachoweza, mswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha nyanyua mikono yako. Ya Rabbi, umeniahidi nikikuomba utanijibu, na kuomba mimi mja wako, mja wako na madhambi yangu nimekukosea ya Rabbi, nina dhiki, nina shida ya Rabbi, ninauguliwa ya Rabbi, ninauguza ya Rabbi, ninatafuta ajira sipati ya Rabbi, ninatafuta sijui nini sipati ya Rabbi, nina hili ya Rabbi, kuna hili ya Rabbi, kuna mtu kanionea, kuna mtu kanichukulia mali yangu kwa jeuri yake, madaraka yake ya Rabbi, kuna mtu ananitishatisha. Sema na Allah. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Sema na Allah, mlilie Allah, mbembeleze Allah, mdhalilikie Allah, halafu umuone na yeye atakufanyia nini. Tumeelewana ndugu zangu? Tumesema Mtume ametuambia Muislamu mwanamume mwanamke akiamka usiku, sawa, akiamka usiku akaomba. Lakini je, mwanamke yupo katika ada yake na uradi huu anauhitaji, atafanya nini? Yupo katika ada yake pale pale kitandani, Mtume amesema asome ule uradi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Mtume akasema akiomba aseme Allah nifutie madhambi, Allah anafutia madhambi yake, au akiomba shida yake stujiba, dua yake inapokelewa. Uradi huu naomba tushikamane nao ndugu zangu, vijana wa kiume, vijana wa kike, watu wazima wa kiume, watu wazima wa kike, tushike uradi huu. Mimi ninaamini tuna shida zetu, tuna dhiki zetu, tuna mambo yetu, tuombe mambo ya kheri kwa ajili ya Allah subhanahu Wa ta'ala. Mmenielewa jamani darasani vizuri? Mmenielewa? Tutaurudia huu uradi tena kabla ya darasa. Sehemu ya pili tunakwenda katika mambo tunayojifunza siku ya leo, na kupeni haya mambo tuishi nayo. Watu wema waliishi hivi, hawakujitangaza tangaza. Baada ya Rasulullah kuwafundisha tu hivyo, wao wakaishi hivyo, na wao wakawasimulia wenzao wakaishi hivyo. Haya, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, Hasan mtoto wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, anasema sami'tu Rasulullah yaqul. Mtoto wa Ali ibn Abi Talib Hasan, na ndio mtoto mkubwa wa kwanza wa Ali ibn Abi Talib aliyejaliwa kupata na mama Fatima radhiyallahu anha, ambaye ni binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kwanza alizaliwa Hasan, kisha akaja akafuatia nani? Hussein. Sasa Hasan ibn Ali anasema sami'tu Rasulullah, nimemsikia Mtume wa Allah yaqul, anasema hivi. Sikilizeni vizuri sana Waislamu na wale ambao mnaofuatilia online. Mtume amesema man salla alghadata, Muislam atakayesali sala ya alfajiri. Man salla alghadata, Muislam atakayesali sala ya alfajiri, thumma dhakara Allah azza wa jalla, kisha akakaa pale kwenye msala akawa anamtaja Allah, anamtaja Allah hatta tatlu ash-shamsu, mpaka jua likachomoza. Yani ameswali alfajiri akabakia pale pale kwenye msala wake anamtaja Allah, analeta dhikri, istighfar au salatu ala nabii, ama anasoma Qur'an. Thumma salla rak'atayn, kisha jua baada ya kuchomoza akaswali rakaa mbili au arba'a rakaat, ama akaswali rakaa nne. Lam tamassa jildahu naru, mwili wake ngozi yake haitoguswa na moto. Rawahu al-Baihaqi fi Shi'b al-Iman. Hapa ni hadithi ya 420. Kwa hiyo Muislamu, kwa kina mama hii nyepesi sana kwa 100%, manake wanakuwa wanasali nyumbani, sawa. Labda ni mwanamke ambaye ana ajira zake, ameajiriwa, labda anataka atoke aende katika riziki zake, atapanga ratiba yake. Lakini Mtume ametuambia sallallahu alaihi wasallam, man salla alghadata, atakayesali sala ya alfajiri, thumma dhakara Allah azza wa jalla, kisha akatulia pale pale akawa anamtaja Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ama akabakia anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, ama anasema ya Allah, ya Allah, ya, ama akawa anamtaja Mwenyezi Mungu kwa jina lolote katika majina yake. Kisha hatta tatlu ash-shams, mpaka jua likachomoza. Thumma salla rak'ataini au arba'a rak'at, kisha akaswali rakaa mbili au rakaa nne. Lam tamassa jildahu naru, mwili wake ngozi yake haitoguswa na moto. Rawahu al-Baihaqi. Ndugu zangu, mnaliona joto Dar es Salaam, mnaliona joto la Dar es Salaam? Waulize wa Dar es Salaam walioko Zanzibar na maeneo yake, waulize walioko Mombasa, waulize walioko Amu, Mambrui huko, waulize walioko Kilwa, waulize walioko Tanga, walioko Pangani, waulize walioko Mwarongo, Kigombe, waulize walioko pembezoni mwa bahari, wanaoishi pwani. Hili joto hili sasa, na joto la nini hili? Mtume anasema ishtakati naru inda rabbiha, moto ulimlalamikia Mungu, moto Jahannam ikamwambia, ya Rabbi, e Mola wangu, umeniumba, akala ba'dhi ba'dha, mi mwenyewe ninajitafuna. Moto huo mi mwenyewe ninajitafuna, maanake ule moto unawaka, lile joto linazunguka mle mle ndani, moto wenyewe unaungua.
Mimi mwenyewe ninaungua ya Rabbi, idhan li binafasin, niruhusu ya Rabbi, nipe nafasi nipumue angalau hii joto moto wa humu ndani, hewa itoke nje. Faadhina laha binafasain, Mwenyezi Mungu akaupa moto nafasi upumue mara mbili. Hili joto la kiangazi ni moto wa Jahannam unapumua sasa hivi. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Na lile baridi tunalolipata wakati wa masika, baridi kali mpaka homa zinakuwa kali majumbani mpaka mahospitalini, lile baridi ni Jahannam inapumua. Kuna baridi motoni inaitwa zamhariri, ni baridi ambayo ikikupata unaganda na unaumia, lakini haufi. Hii ni adhabu ya watu wa motoni. Sasa kama hili ndiyo joto, haya hiyo siku itakuwaje? Na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tudna shamsu yaumal qiyama min alkhalq, jua litasogezwa, jua litasogezwa kuwasogelea wanadamu siku hiyo, hatta takuna minhum kamiqdari mili, mpaka jua litasimama juu ya vichwa vya wanadamu siku hiyo. Ni mimi shekhe unaniona hapa, au unaona watu wa mitandao wako kwenye hapa, na wao wenyewe watakuwa wanapigwa na jua, alafu wote tumefufuliwa kichele. Mwanangu, kichele, tumefufuliwa kichele, yani tishu zinaning'inia hapa. Wanaume wote tutafufuliwa, bado zinaning'inia hivi, hazijafanyiwa hitani. Na utasema ni kweli, huna nafasi ya kusema ni kweli, pigwa bonge la kabali. Sasa wakati tumefufuliwa, jua limesogezwa, yani takriban kama kilomita 1 na mita 600, kilomita 1 mita 600, yani kutoka jua litakapokuutosi na kwenda kwenye jua ni kilomita 1 na mita 600. Kuna wengine tutamezwa na jasho. Mnaliona jasho linavyotoka sasa hivi? Naam, na madaktari wanatushauri tufate ushauri wa madaktari, ni watu muhimu sana. Tunywe maji, ni hatari. Maji, maji na juice zile ambazo zipo original. Tule sana matunda, matunda ya maji, matikiti. Sasa kuna wengine tutamezwa na joto, jasho limemtoka mtu limemfika mpaka sehemu ya socks. Kuna wengine jasho litatumeza mpaka kwenye magoti. Kuna wengine jasho litatumeza mpaka kwenye kiuno. Kuna wengine jasho litatumeza mpaka kwenye pua, itabakia sehemu unapumua na macho unaona. Kwa nini macho hudidimii na macho? Ili upate kuyaona yale uliokuwa ukiambiwa na mitume wa Mungu na ukayakejeli, uliokuwa ukiambiwa na mashehe ukawakejeli. Au mashehe nao bana, wao kazi yao moto tu, kila siku moto, mawaidha makali makali. Mwanangu, siku hiyo hamna mbambamba, hamna kuchonga siku hiyo, mbambamba hamna. We mbambamba piga hapa kwenye mitandao tu, sawa, lakini hiyo siku hamna kuchonga. Na Allah atatoa tangazo, limanil mulkul yaum, leo mfalme ni nani? Wafalme wote waliopita na wafalme hao tunawaona, au marais hao tunaona European country wanasumbua sumbua dunia, sijui nuclear au sijui kuna mzinga kuna nini. Hawa wote siku ile watafyata mkia. Au sijui kuna meli ya kisasa, bomba ikipiga inapiga mpaka ardhi ya sijui ya ngapi, inaweza ikapiga Tanzania nzima. Mwanangu, siku ile anafyata mkia. Na katika watu ambao watakao kwenda kupata kisago ni hawa viongozi walioua watu, walioua watu, wameua wananchi kwa sababu ya madaraka yao. Moto hawaukwepi. Na kama wewe ulimroga mtu, ulimroga, uliwanga usiku, Ulimchukulia mtu nywele za kwapani na kucha, ukamuondoa na ngozi za kwenye kisigino. Mwanangu, siku hiyo unakuja kichele na una ushahidi hapa. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa kila mtu siku hiyo, saiq nyuma na malaika, wa shahid, na ushahidi wa yale aliyokufa nayo. Kuna baadhi ya sisi wanamume tutafufuliwa, tuna sehemu za siri za wanawake kama 7, 8, wote hawa ulidanga nao mwanangu, wote ulidanga nao. Na wanawake wengine watafufuliwa, ana sehemu za siri za mwanamume kama 8, 9, wote hawa alidanga nao. Huyaamini haya? Subiri ufe mwanangu, utayaona. Kila mtu utafufuliwa. Wewe uliua na unafufuliwa na bastola ulimpiga mtu, unafufuliwa na kijichupa cha supu ulimnywesha mtu, unafufuliwa pahala kwenye kiza, unafufuliwa una koki za msikitini makonde uliiba, unafufuliwa una viatu vya msikitini uliiba, unafufuliwa ulivunja nyumba ya mtu ukapitia dirishani, unafufuliwa ulimuibia mtu kupitia IT. Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, siku ambayo ardhi itasema, Allah ataambia sema, ardhi itasema ya Rabbi, huyu fulani bin fulani au huyu fulani binti fulani alifanya hivi. Mimi Rusaganya nitatolewa ushahidi kwa yale madhambi ndiyo kufa nayo nayafanya. Huyaamini haya? Utaona kama napiga porojo. Mwanangu wewe kalia hivyo hivyo, wewe bakia na ujinga ujinga wako huo. One day my friend, utaona. Sasa Muislamu anabakia anasali salatul fajr kwenye msala. Hii ni nafasi ya kina mama. Hiyo ni ya kwanza ndugu zangu, ukisali salatul fajr. Lakini kwa mfano kuna misikiti mingine wanafunga mapema, ni sawa sawa, lazima wafanye usafi. Lakini kuna sehemu kama hii hapa imebakia nje, hii sehemu zinabakia wazi, sawa. Umeona, umeambiwa bwana, tunafunga msikiti usibishe bwana, Mtume ametuambia tukae mpaka jua lichomoze. Sawa, nenda kakae pale nje, mtaje Allah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ukiliona jua limechomoza tu, swali rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ukimaliza muombe Allah. Mmeichukua ndugu zangu hiyo, mmeichukua, mmeichukua. Nishakupeni account, nimekufungulia ni account hiyo na kadi nimekupeni, kazi kwenu. Tena kadi yenyewe ni zaidi ya international. Haya, hadithi inayofuatia, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah, man salla alfajra fi jama'atin, atakayesali alfajiri katika jamaa, wawili watatu wanne au msikitini. Lakini kule alimesema atakayesali salatu alfajiri kisha akakaa pahala anamtaja Allah, sawa. Lakini hapa mtume akasema atakayesali salatu alfajiri katika jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah, kisha akakaa pale anamtaja Allah hatta tatlua ash-shamsu, mpaka jua likachomoza. Thumma salla rak'ataini, kisha akasali rakaa mbili. Kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra, anapata thawabu za mtu aliyekwenda hija na kufanya umra. La ilaha illa Allah. Qala Rasulullah, mtume akaweka msisitizo, tamatin tamatin tamatin. Rawahu Tirmidhi. Babu ma dhukira mimma yustahabbu min aljulus, hadithi ya 586. Hapa tunapata fundisho ndugu zangu, hizi ni katika moja ya sunna ambazo zimetupotea. Sawa, wewe shika sunna hii, mwenzako anashika sunna hii.
Na yule anashika sunna hii. Na kuna wengine mashaallah, unaweza kukuta mwili wake wote umejaa sunna, lakini kuna mwingine ana sunna moja tu ndio anadumu nayo, na kuna mwingine ana sunna mbili. Tusizozane, tusikejeliane, tusichekane. Wewe unamnini mwenzako namna hii, kumbe ana sunna ya qiyamul layl. Wewe unamwona mwenzako yuko hivi, kumbe ana sunna, kila akitawadha anaswali rakaa mbili za udhu. Siku moja Mtume alimuuliza Bilal mbele ya Abu Huraira, akamwambia, ya Bilal, sami'tu dafana alayka fil janna. Bilal, nimesikia unatembea peponi wewe, miguu yako. Unajua kuna mtu ukishamzoea, kwa mfano tukiwa ndani, hata nyumbani, unaweza kuwa uko ndani, ukisikia mtu anatembea unasema huyu fulani, mwendo unaujua. Sasa Mtume akamwambia Bilali, nimeusikia miguu yako unatembea peponi, unafanya ibada gani Bilali mpaka wewe unakwenda kutembea peponi? Akamwambia, ya Rasulullah, katika ibada kubwa ninaifanya mimi, kila nikitawadha usiku au mchana, lazima niswali rakaa mbili za udhu. Kwa hiyo unaposwali rakaa mbili za udhu baada ya kutawadha, unaweka salio, unaongeza MB tu, na zile MB haziishi, zinabakia. Qur'ani inasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila mwanadamu, Muislamu, mwanamume, mwanamke, maskini, tajiri, kila alilolifanya amewekewa akiba. Kwa hiyo hizo ni swala mbili ndugu zangu, na kuombeni tusiziache. Ni swala moja hiyo kwa ajili ya salatul fajr. Ya mwisho kwa siku ya leo, Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, sahabiyun jalil, yuhadithu an nabii alayhi salatu wassalam, anasimulia hadithi kutoka kwa Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Sikilizeni vizuri sana. Kila mtu asubuhi akiamka, mfupa wake mmoja unatoa sadaka. Na mwanadamu ana mifupa 360. Mwanadamu ana mifupa 360. Tumeyajuaje? Madaktari walikuwa hawayajui haya. Hakuna Oxford, hakuna UDSM, hakuna sijui nini, hakuna daktari. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Nabiyullah sallallahu alayhi wasallam, Mustafa sallallahu alayhi wasallam, Ahmad sallallahu alayhi wasallam, Habibullah sallallahu alayhi wasallam. Anaeleza Mtume kitu ambacho madaktari walikuwa hawajaeleza, wamejua hawakujua. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ile hadithi ya kwanza naiacha tuje hapa. Mtume akasema, huyu Buraida sahaba anasema, sami'tu Rasulullah yaqul. Buraida anasema nimemsikia Mtume kwa masikio yangu anasema hivi, al-insan fil insani 360 mafsila, katika mwili wa mwanadamu kuna mifupa 360. Katika mwili wa mwanadamu kuna mifupa 360. Fa alayhi an yatasaddaqa, anatakiwa Muislamu aitolee sadaqa an kulli mafsilin minhu, kila mfupa mmoja autolee sadaqa. Kila mfupa mmoja katika 360 autolee sadaqa. Masahaba akamwambia, waman yutiqu dhalika ya nabiy Allah, nani ataweza kutoa sadaqa 360 kwa siku? Sikiliza vizuri, kaa vizuri usikilize. Haya, sadaqa 360 unawezaje kuzitoa? Mtume akasema, annukhaatu fil masjidi tadfinuha, makohozi, makamasi umekuta msikitini. Mtume alikuwa anazungumza wakati ule hawana mazulia kama hivi, sawa. Umekuta uchafu msikitini, ufukie.
Washai'a tunahihi ani tariq, na kitu kibaya umekikuta njiani, umekuta kipande cha chupa, umekuta msumari, umekuta ganda la ndizi, umekuta takataka yoyote, itoe njiani, watu wapite salama. Fa in lam tajid, haya yote hukufanya, farakaata adhuha tujziuka, basi rakaa mbili za dhuha zinatosha. Rawahu Abu Daud As-Sijistani rahimahullah fi bab imatat al-adha an at-tariq, hadithi 5242. Hapa tunafundishwa kwamba unapokuta uchafu msikitini, karatasi msikitini, kitu chochote kitoe, kakitupe nje. Umeshatoa sadaka 360, umetumia kwa mkono mmoja au kidole au vidole viwili, lakini umetoa sadaka 360. Umekuta ile sehemu ya kutawadhia haiko safi, maanake kuna watu tunakwenda kutawadha tuko rafu, wewe ukajitahidi ukaisafisha. Ama tunatembea hapa barabarani, jamani, si mnanijua ganda la ndizi lilivyokuwa hatari? Ganda la ndizi ni kisu zaidi ya tiles, linaweza likakujeruhi mpaka ukaumia, watu wote hospitali wakajazana kukuangalia. Je, huyu kapigwa na kisu au kapigwa na ajali ya gari? Ganda la ndizi. Kwa hiyo umekuta ganda la ndizi ama umekuta kipande cha chupa ama msumari, kwamba huu unaweza ukapita, watu wanaweza kaumia, ukatoa kitu kibaya. Huu ndio Uislamu na huu ndio ulinzi wa mazingira. Before European country hawajaendelea hivyo, Uislamu tayari ushafundisha. European country walikuwa washamba mno. Hii UN, Umoja wa Mataifa UN, umeanzishwa mwaka 1945 katika mji wa San Francisco. San Francisco, jiji mwaka 45, jiji lililokuwa linaongoza kwa kuwa na mashoga wengi, mapapai wengi. Marekani hiyo, mipapai mingi imeanzia Marekani, na ndio maana wanafanya kampeni kuleta huku kwetu. Tuambie hapana, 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 hapana. Nyewe mnasemaje? Na wakaukia hapana. Tumeelewana vizuri? Hapana. Tunasema upapai hapana, ushoga hapana, maanake upapai ndio huo. Tumeelewana vizuri? Sasa haya yote yamefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha kupanda miti. Mtume ametufundisha kupanda miti. Mtume ametufundisha kufanya usafi njiani. Angalia tunavyofundishwa. Kwa hiyo ndugu zangu, from now we have to change. We're starting from here. We're starting from here. Tunafundishwa usafi wa barabarani. Ukikuta kuna kitu kibaya kitamdhuru mpita njia, kiondoe. Na hapa tunafundishwa nyinyi wavuta fegi, fegi zenu mnavuta, kwanza mnavuta sumu, ukitupa chini kanyaga na kiatu, ule moshi akiuvuta mtu asiyevuta sigara ni sawasawa amevuta sigara tano. Ni hatari. Warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Smoking is kills. Smoking is poison. Smoking is dangerous for you and others. Na ndiyo maana katika baadhi ya nchi nyingine, hata nchi za Kiarabu, nchi za Kiarabu watu wanavuta sigara asalala, lakini kuna smoking rooms. Kuna smoking rooms, kwa Kiarabu inaitwa ghurfatul mudakhinin. Wanaingia wavuta sigara mle ndani, na wakiingia mle ndani wanajifungia, inakuwa ni tinted, wanauana wao kwa wao mle ndani, wanapiga fegi, wanapiga fegi, wanapiga fegi, wakimaliza sawa. Sasa na mimi ningemuomba waziri wa afya, ningemuomba waziri wangu wa afya mpendwa, namuomba na mshauri na mbembeleza kwa faida ya afya ya Watanzania, ziwepo special places for smoking au for smokers, Ziweko sehemu maalum kwa wavuta sigara. Atakayevuta sigara kwenye sehemu ya public achukuliwe hatua buku 5. Nyewe mnasemaje hiyo? Afu hiyo buku 5 inakusanywa inaenezwa katika mahospitali kutibu wagonjwa. Sijui mnasemaje? Sigara ni sumu. Kwa hiyo hii tumefundishwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila mfupa wa mwanadamu una sadaka, unatoa mifupa. Mtume akasema fa kullu tasbihatin sadaqa, ukisema subhanallah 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 unapata thawabu za sadaqa. Wa kullu tahmidatin sadaqa, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, unapata thawabu za kutoa sadaqa. Wa kullu tahlilatin sadaqa, la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, ina maana umetoa sadaqa. Wa kullu takbiratin sadaqa, na ukisema Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, unatembea tu Allahu akbar, umetoa sadaqa. Wa amru bil ma'ruf sadaqa, na kuamrisha mema sadaqa. Jamani swalini, jamani swalini, jamani akina mama vaeni stara, akina mama vaeni stara, jamani toeni sadaqa, jamani tuwasaidie wenzetu wenye shida. Wa nahyu anil munkarin sadaqa, kuwakataza watu mambo maovu ni sadaqa. Acheni kuvuta sigara, acheni ulevi, acheni uzinifu, acheni kudanga, acheni kudanga, acheni hivi. Wayujzi'u min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha. Ikiwa haya yote hukuweza kusema subhanallah subhanallah, hukuweza Allahu akbar Allahu akbar, hukuweza la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, hukuweza kuamrisha mema, hukuweza kukataza mabaya, basi rakaa mbili za duha zinatosha. Hapa tunapata fundisho gani? Kuna watu ndugu zangu wanaweza akapita nyuma ya mgongo wa hii hadithi akasema, bane mimi kila siku natoa sadaka. Kivipi? Mimi kila siku napiga rakaa mbili, rakaa mbili napiga sadaka, mimi kila siku natoa. Ukimwona ujue huyu bakhili, anakimbilia mgongoni mwa hivi. Mtu akiwa na jero akapewa 200 ataikataa? Eti mnasemaje? Si una shilingi 200 mfukoni ya Kitanzania? Sikusudii 200 ya Kenya, si una shilingi 200 ya Kitanzania? Alafu anapita mtu ndugu yetu hapa anatupiga jero, mtu mmoja mmoja, jero jero. Si una 200 mfukoni? Au si una shilingi 1000? Utaikataa? Huwezi kuikataa. Chezea hela, hela haina manhaj, hela haina manhaj, na hela haina shekhe, hela haina shekhe. Hela rafiki yangu haina shekhe na haina nani. Hela mtihani, hela ni mtihani. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nimekupeni zawadi na arudi kwenye uradi la ilaha. Ukiamka usiku soma ule uradi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Kisha unamwambia Allah, nisamehe madhambi yangu, ya Rabbi nisamehe madhambi yangu. Ukipenda unatawadha. Kwa hiyo una choice mbili. Unaweza ukasema Mungu nisamehe madhambi yangu na ukaomba shida zako, Mungu, Mtume anasema istujiba. Na unaweza ukaamua kusali rakaa mbili, sala yako itakubaliwa. Kwa leo tuishi hapa. Allah atupe afya njema, atufutie madhambi yetu, atuondolee mazito yetu na atujalie katika watu wema. Lau kama sisi hatupo katika watu wema, tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa huruma zake atuondolee joto lililozidi katika miji ya pwani. Ya Rabbi, tunakuomba kama ni madhambi yetu, ya Rabbi tunakuomba utusamehe. Tunakuomba ya Rabbi utusamehe, tunakuomba ya Rabbi utusamehe. Tunamuomba Allah wale ambao ni watu wanaoshughulika katika mambo ya kheri, Allah awafungulie kazi zao, awanyoshee mambo yao, na Allah awape afya njema. Na wale ambao wanaofanya kazi ya usafi katika misikiti ya Mwenyezi Mungu, Allah awape afya njema. Na wale wanaosimamia kazi za Mwenyezi Mungu kuhakikisha misikiti ya Mwenyezi Mungu inafanya kazi, maneno ya Mungu na mtume yanasomwa, Allah awape baraka katika kazi zao, Awaongezee mambo yao, na wale ambao wanaosambaza elimu hii ya Mwenyezi Mungu na Mtume, kazi hii inakwenda duniani. Kuna Waislamu wanapata faida sana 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 kupitia mitandao hii. Mwenyezi Mungu awawekee baraka katika kazi zao, Allah awape afya njema, awafanyie wepesi wa riziki zao. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.